Bwana Waziri Mwigulu Nchemba amefafanua masuala mazito yanayohusiana Feisal Salum pamoja na uongozi wa Yanga na kwa namna gani aliweza kumuachia Feisal Salum kutoka Singida kwenda Yanga, ambapo dili hilo lilizua sitofahamu kubwa kutokana na kwamba Feisal Salum tayari alikuwa ameshasaini mkataba wake wa kujiunga na Singida, lakini mara ghafla akaonekana pia amesaini ndani ya Yanga. Kumbe waziri anasema kwamba yote alikuwa anayafanya kulingana na mapenzi yake makubwa na Yanga, na kipindi kile Yanga ilikuwa haina uwezo mkubwa kifedha, kwa hiyo aliamua kufanya kama dili la Feisal kama mchango wake ndani ya Yanga. Lakini ukiachana na hilo pia ameweza kuelezea kuhusiana na dili la Deus Kaseke ambaye pia aliweza kumpeleka ndani ya Yanga na akawasaidia Yanga kwa kiasi kikubwa kuweza kufanya vizuri, japokuwa haikupata mafanikio makubwa kwa maana kama kutoa ubingwa wa ligi kuu, hapana. Ni kipindi ambacho Yanga walikuwa katika hali ngumu, walikuwa katika ile hali ya kuombaomba, ya kutembeza bakuli. Kwa hiyo Mwigulu Nchemba akawa kama sehemu wa mpenzi mkubwa wa klabu ya Yanga, akaamua kuwasaidia kama hapa ambavyo anafunguka.
Mimi binafsi nitakuwa sitendi haki na nitakuwa najishushia heshima nikisema kijana ametoroka, nitakuwa najishushia heshima. Ameniambia bwana, pana fursa inaonekana iko hivi, unasemaje? Nikamwambia kama pana fursa bwana, usiiache. Sasa wengine wakasema sasa na hela ambayo mlishampa inakuwaje? Pia siwezi kujificha kwamba mimi sio mdau wa Yanga. Mimi pia ni mdau wa Yanga, na Yanga inapita kipindi kigumu, basi na mimi nimewapa mchango. Nimewapa mchango wa Kaseke. Siwezi kuambia kwamba leteni hela ya mkataba wa Kaseke, hapana. Nimewapa mchango. Hii sasa imekuwaje? Na yenyewe nimewapa mchango. Mimi nimechangia Yanga. Mimi binafsi nitakuwa sitendi haki na nitakuwa najishushia heshima nikisema kijana ametoroka, nitakuwa najishushia heshima. Ameniambia bwana, pana fursa inaonekana iko hivi, unasemaje? Nikamwambia kama pana fursa bwana, usiiache. Sasa wengine wakasema sasa na hela ambayo mlishampa inakuwaje? Pia siwezi kujificha kwamba mimi sio mdau wa Yanga. Mimi pia ni mdau wa Yanga, na Yanga inapita kipindi kigumu, basi na mimi nimewapa mchango. Nimewapa mchango wa Kaseke. Siwezi kuambia kwamba leteni hela ya mkataba wa Kaseke, hapana. Nimewapa mchango. Hii sasa imekuwaje? Na yenyewe nimewapa mchango. Mimi nimechangia Yanga.